Katika moja ya madhambi ambayo yatatugharimu sana kaburini, naomba mnisikilize vizuri sana, ni kufitinisha, kueneza fitna, watu wakamchukia mtu. Watu wanamchukia muadhin, watu wanamchukia shekhe, ama unaeneza fitna mpaka ofisini mtu anachukiwa, anaachishwa kazi. Na fitna zimejaa sana maofisini, ofisi za Kiislamu, ofisi serikalini, za watu binafsi, kwa makampuni, masokoni, barabarani, fitna zimejaa. Sasa sikilizeni hii hadithi ndugu zangu, kilichompata yule mama na Mtume alichokuja ukiona baadaye hapa Madina. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulullah, hakika Mtume wa Allah, marra biqabraini, Mtume alipita siku moja pale Baqi kwenye makaburi mawili, kama vile unapita hapa Mwenye Mkuu, unapita kwenye makaburi mawili. Sasa Mtume pale Baqi akapita kwenye makaburi mawili, jirani na makaburi mawili. Faqala, akawaambia masahaba, innahuma, hawa wenye haya makaburi, kaburi hili na kaburi hili, yuadhabani, hivi sasa wanaadhibiwa. Subhanallah, hivi sasa wanaadhibiwa. Wama yuadhabani fi kabirin, watu wengi ukiwaambia hawezi wakajua kwamba ni madhambi mazito. Bala, kwa nini? Innahu kabirun, ni madhambi makubwa. Amma ahaduhuma, ama hili kaburi la kwanza, fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu, anayatoa maneno mapipa anayapeleka Mikumi, anayatoa Mikumi anayapeleka Mburahati, anayatoa Mburahati anayapeleka Upanga, anayapeleka Mikocheni ama Oysterbay, anafitinisha. Sasa ndugu zangu, fitna inakwendaje? Hata mwanamke anapoingiza fitna kwa mwanamke mwenzie, aachwe, asithaminiwe, ajue adhabu ya moto anayo. Sasa Mtume akamwambia fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu. Wa amma al-akhar, ili kaburi lingine, fakana la yastatiru min bauli, ajikuwa hajilindi na mkojo. Tumeelewa ndugu zangu, alikuwa hajilindi na mkojo. Hadithi hii rawahu nani? Rawahu al-Bukhari fi kitab al-wudu, babu alladhi ba'da bab jaa fi ghasl al-bawl wal janaiz, babu adhab al-qabr min al-ghiba wal bawl, wa babu al-jarid ala al-qabr. Hadithi ya 273 kwa Bukhari, na kwa Muslim kitabu tahara, babu dalil ala najasati al-bawl wa wujubu al-istibra, hadithi ya 292. Hapa tunapata fundisho gani? Tahrimu namima, ni haram kufitinisha. Wa annahu min al-kaba'ir, wa annaha min al-kaba'ir allati tusabbibu li sahibiha al-adhaba fi al-qabr. Fitna, unakwenda ofisini kwa bosi, unasema bosi, huyu anafanya hivi ili tu ahamishwe pale, ama afukuzwe kazi, ama cheti chake hakiko hivi, basi ujue adhabu unayo. Sasa hawa wameadhibiwa kwa sababu ya madhambi mawili. Dhambi ya kwanza, kufitinisha. Anafitinisha maneno, anayapeleka maneno. Chukua mfano, mtu anaingiza fitna kati ya ndugu na ndugu, mwingine anafitinisha mpaka wifi yake anaachwa. Wapo mawifi wa namna hiyo, wifi anapeleka fitna mpaka kaka anamwacha mkewe, kisa tu yeye yule wifi hampendi. Haya yapo katika jamii yetu, na kuna watu wataisikia hii, wataiona hii audio, hii video, wafahamu ukifanya fitna mwenzako ameachishwa kazi, anatangatanga maisha, ama unapeleka fitna sokoni, magengeni, mpaka watu wanakuwa hawanunui kwa fulani, au kwenye frame za maduka huko, au kuna wengine mpaka kwenye stendi za mabasi, msiingie kwenye hiyo gari, njoo kwenye gari yetu sisi. Sawa. Sasa hii ni fitna, inaitwa namima, yani unayahamisha maneno pahala.
Na kuyapeleka pahala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Qaf ambayo ni sura ya 50 aya 18, Allah akasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, yani mwanadamu hatamki lolote isipokuwa wapo malaika raqib na atid ambao wanamfuatilia, ni malaika wanaofuatilia. Kwa hiyo fitna yani inakuwa ni fitna ya maneno, inakuwa ni fitna ya vitendo, na fitna nyingine inaingia hata mtu anapeleka fitna. Nimetoa mfano, natoa mfano kwa mambo ambayo ndiyo yapo. Wale watakaoona yamewagusa, nimewasema wao, basi wajue na wasema wao. Lakini kama sijakutaja jina usikasirike. Chukua mfano, dada anapeleka fitna kwa kaka yake, maneno makali mpaka wifi yake anaachwa. Sasa wifi yako kaachwa, kaka yako amuoe nani? Amuoe ala. Manake si dada unafanya fitna, kaka tushakwambia huyo hafai, mwanamke gani huyo, mwanamke gani? Kaka naye anajaa, anakuwa full tank mpaka maji yanamwagika kwenye tanki na hakuna wa kufunga lile bomba. Anamwacha mkewe. Haya, kisha mwacha mkewe, anamuoa nani? Inabidi muolewe wenyewe wambea. Haya, huyu naye mke mwenza anapeleka fitna, mke mwenza mwenzake aachwe, ima ni bi mdogo au bi mkubwa aachwe. Anafanya fitna kila namna. Huyu ni mtu wa motoni. Jamani, ni hatari. Wangapi wameachishwa makazi hivi sasa, wanadanga mtaani, wanapata tabu ya maisha. Sababu ya nini? Kuna mtu alipeleka fitna. Mtu amepeleka fitna. Yaani mtu anaambiwa kila siku njoo ripoti, kila siku njoo ripoti, ripoti, ripoti. Hata nauli ya kwenda kuripoti hana, sababu ya fitna. Fitna zimejaa. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu, ni maradhi mazito sana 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 sana. Jambo lingine ndugu zangu, mkojo. Huyu wa pili anaadhibiwa kaburini kwa sababu ya mkojo, mkojo tu. Ndugu zangu, uongozi wa Mwenye Mkuu, msikiti huu wa Mwenye Mkuu, unajua mwenzako kama anafanya kitu kizuri msifie. Mnaona mnapoingia kule sehemu ya washroom, Waarabu wanaita hamamati, sehemu ya maliwato kule. Yani kabla hujaingia kule washroom kuna maji yanatembea, dimbwi la maji safi, unakanyaga pale. Ina maana unakwenda kule, unaingia washroom, unavaa viatu, una miguu safi, na unatoka kule yale maji yanatembea, unakanyaga tena. Kwa hiyo mpaka unakuja hii sehemu ambao watu wanatawadhia, miguu yako ni safi. Hii yote uongozi kwa nini wamefanya nini? Wanajali ibada zetu ziwe, yani wao hawatoulizwa, wao wameshatekeleza wajibu wao. Ni mimi na wewe kulinda ile mali asili, tusiharibu mabomba, tuwe makini. Hivi kwa mfano, kama nyumbani kwako mabomba yameshaharibiwa mara tatu, na wewe ndio baba mwenye nyumba unanunua, una mind humind? Si unafoka? Lakini je, msikitini? Watachangisha tu. Kachangisha nyumbani kwako sasa. Na wewe kachangisha nyumbani kwako uone kama kuna mtu atakununulia bomba. Unaona? Sasa watu wengi tunapata tabu ndugu zangu. Ukienda chooni unakuta choo kinatoa harufu ya mkojo. Wallahi, amesema Mtume Muhammad, wallahi naapa, wallahi naapa, wallahi naapa, huyaamini haya, subiri siku naingia kaburini. Umekufa wewe na cheche za mkojo. Yani unajisaidia kama uko petrol station, unachukua pipe mkonga tu chwa, unaingiza kwenye tenki ya bajaji au bodaboda, unatoa, alafu unakunguta tu. Wallahi kuna nyoka kaburini anaitwa Shujaun Aqra. Yule nyoka ameganda sumu hapa. Katika watu huyo nyoka anawasubiri hivi sasa ni watu wapo duniani, tupo hai. Ndugu zangu, akina mama wa Kiislamu, akina baba wa Kiislamu, tuwe makini na mkojo, ni adhabu nzito sana. Sasa huku una mkojo na huku ulikuwa mfitinishaji mbea cha kubimbi.
La ilaha illa Allah. Cha kubimbi, hatari hatari, ndugu zangu. Msimpe yule, achana naye yule, maana msimpe, achana naye, msimpe. Wasimpe nini? Wasimpe nini? Kwa hiyo ina maana kuna mtu ambaye sasa unapofanya kazi ya kufitinisha ujue unafanya kazi ya nani? Kazi ya mkewe Abu Lahabi ambaye ameadhibiwa. Na huyu Abu Lahabi amekufa kwa ugonjwa wa vipunye, adasa, vipunye ambavyo alifika pahala mwezi mzima hajatoka, akawa anaoza. Yani amemtukana mtume wa Mungu, umemtukana mtume wa Mungu, umemdhalilisha mtume wa Mungu. Na hapa ninataka kuwaambia wazi wazi, naomba niwe free, Allah ananiona. Ukinifikiria vibaya, shauri yako. Nataka kusema wale ambao wanaowatesa watu, ukamtesa shekhe, umemtesa mwanachuoni, wallahi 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 huchomoi, hutoboi. Hata baada ya muda, ipo siku utapata ugonjwa ambao haujulikani na utabakia kitandani tu. Huwezi kumchoma mwanachuoni, ukamwadhibu mwanachuoni, ukamtesa mwanachuoni, atateseka, atapoteza nguvu zake, ata nini, lakini na wewe one day my friend utajua. Abu Lahabi alioza. Ndugu zangu, kuna watu leo wana maradhi, wapo vitandani, wengine wanatoka funza hawajafa, sababu kuna watu waliwafanyia vibaya. Huyu Abu Lahab amekufa na ugonjwa wa adasa. Imam Qurtubi anaueleza hapa katika tafsiri yake. Huwezi kumfanyia jambo baya mtu akakuacha.